Rachel, nibuyie simu na kubuyia simu na mimi ndo nakudinyanga.
Welcome to Kenya Alpha Media, your number one trending news channel, entertainment, gossips, rumors. Kindly subscribe before we progress. Wadau na wadakuzi, kuna hii video ambayo Rachel Otuoma aliweza kushare pale akiwa live stream TikTok, ambapo alikuwa pale kazini mwake pale phone store, ambapo kuna huyu fan mmoja ambaye ni wa kike alienda mbele na kumwomba Rachel Otuoma aweze kumbuyia simu pale, na respond ya Rachel Otuoma ndiyo ambayo imekuwa the talk of town. Wadau, kabla tuweze kuendelea, wacha tusikie jinsi ambavyo Rachel Otuoma aliweza kumjibu huyu fan.
Rachel, nibuyie simu na kubuyia simu na mimi ndo nakudinyanga. Nikome.
Si ati unaona ziko sawa, iko sawa.
Ukiniprovoke na kucharaza vile unataka. Hii TikTok kichwa ngumu ndo tunapeana kila siku. Oraimo watch ni 45 4500.
Wadau na wadakuzi, kama jinsi ambavyo mmesikia kwenye video, Rachel Otuoma anasikika akimwambia huyu mwanadada kwamba eti kama yeye ndiye huwa anamdinya anafaa kumuuliza aweze kumbuyia simu pale, na ni kitu ambacho kinashusha hadhi ya wanadada pale, na pia ni maneno ambayo hakufaa kuyatumia pale kwa sababu alikuwa pale kazini mwake. Kama ingekuwa eti yuko manyumbani mwake kwa gari ama mahali kwingineko, ingekuwa ni kitu ambacho at least akingekuwa na weight sana, lakini alikuwa pale kwenye job ya kwake, na ni kitu ambacho kimeweza kufanya wengi kwenda pale kwenye mitandao ya kijamii na kuomba phone store aweze kumpiga kalamu pale. Wadau, wacha tuweze kuchambua hii statement ya Rachel Otuoma ambaye alimwambia huyu mwanadada kwamba eti kama yeye ndiye huwa anamdinyanga muombe simu pale, na hizi ni sentiments ambazo zinashusha hadhi ya wanadada, ni kana kwamba eti wanadada hawawezi afford simu kununua hata kama ni expensive, kama hawajadinywa pale ndiposa waweze kupata that phone. So ni sentiments ambazo si nzuri sana, na ni vyema kabisa huyu mwanadada anafaa kufikiria kwanza kabla aweze kuongea maneno kama hayo, na ni kitu ambacho pia kimeongelelewa sana na Truth Watchdog, na akaweza kusend some wisdom words to Rachel Otuoma. Na kabla tuweze kuangalia jinsi ambavyo Truth Watchdog aliweza kumadvise Rachel Otuoma, wacha tuweze kuangalia how Rachel Otuoma came to limelight. Mkikumbuka vyema kabisa marehemu Ezekiel Otuoma, mchezaji wa zamani wa FC Leopard, alipatwa na ugonjwa na ugonjwa ukaweza kumkalia kabisa, hata baada ya kufight kabisa, lakini ugonjwa uliweza kumwangusha chini, na wakati ambapo alikuwa mgonjwa, Rachel Otuoma alisimama naye akawa anamwangalilia pale, akawa is a caregiver pale, na ni kitu ambacho tunafaa kumpa credit pale, na tuliweza kuona kwamba wakati ambapo Ezekiel Otuoma aliweza kuiaga dunia, wa Kenya hasa pale kwenye TikTok waliweza kuungana na wakachanga pale 50, 100, bla bla bla, na ni pesa ambazo ziliweza kusaidia kwa sana Ezekiel Otuoma kupata good send off pale. Na baadaye tuliona kwamba Rachel Otuoma alienda mbele na kuwa in another relationship, na hapo ndipo mambo yalianza kubadilika. The Rachel Otuoma wasn't the same woman ambaye alikuwa hapo awali, akawa mtu wa matusi pale pale. Wacha tuweze kuangalia some of the video ambapo anatukanana pale.
Moja kama matako. Matako ndo zinakaa hivi pamoja. You saw that coming, so you are provoking me. Mimi na Jabila tuko kama matako. Mimi na Jabila tuko kama matiti aziwachani. To.
Wadau na wadakuzi, baada ya kusikiza that video utaagree nami, she has changed a lot, na hivi sasa amekuwa mtu ambaye ukijaribu kumwongelelea vibaya tu kidogo hivi anakupa kamba kambayo hautaweza kurespond pale. Amekuwa mtu wa matusi pale, na pia baada ya video ya kwake kuweza kuenda viral ambapo alikuwa akimtukana huyu fan, alijitokeza baadaye na kusema kwamba hawezi apologize kwa kitu ambacho alikifanya pale, na cha kufurahisha ni kwamba Phone Store waliweza kutoa statement pale na wakaweza kuapologize on behalf of her pale. Wadau, wacha tuweze kuangalia advice ambayo Truth Watchdog aliweza kumpa Rachel Otuoma pale, na ni kitu ambacho hakijawafurahisha Wakenya kwa sababu wamefurika sana kwenye comment section wakimpiga mawe Rachel Otuoma pale kwenye video ambazo anaomba Wakenya waweze kununua simu pale. Wadau, tazama video yenyewe na usisahau kusubscribe.
Yes, ni aje wa Kenya. Remember this, to whom much is given, much is always expected. And kuna hii video nimecome across very late and I think I should react on this and talk to our sister Rachel Otuoma. Before niongee, labda naweza ongea sana watu washindwe naongelea nini, naongea hii kuhusu hii video.
Simu nakubuyia simu na mimi ndo nakudinyanga.
Okay, so apparently there is a fan mwenye aliandikia kwa comment section ya Rachel Otuoma akamwambia, "Niaje Rachel, unaweza nibuyia phone?" Akamuuliza, "Nikubuyie simu mimi ndio nakudinyanga?" You know, on itself, eh? Hii ni ku deteriorate, assuming that was a lady. Hiyo yani ni kudunisha mwanamke mwenzio, that the only way a woman can get a phone is through ye kudinywa. Na juu wewe mdinyangi, aende akadinywe apate simu. Rachel Otuoma, you are representing a company by the name Phone Store, if I'm not wrong. Right? Nimeona hii clip kwa huyu anaitwa Ankush. And I was like, was that a voice over? Ni mtu anajaribu kupiga Rachel, but nacheki comments, ni ukweli she said these words. Rachel, wakati ambapo unajichimbia kaburi, watu wao wanakupigia makofi. They really celebrate and they tell you, "Yes girl, go on, speak your mind." Mtu asikuambie kitu. Mimi sitakudanganya my sister. You might not like me, you might not approve me, and probably I am not even the best or in a place to advise you since you are now a star. But I'll tell you this. Whoever wrote that comment, if you remember them, humbling yourself and telling them, "I'm sorry," it's very important. In fact, ningekuwa wewe ningemtafuta na niongee na kampuni ambayo na represent. I apologize, nitoe pesa kidogo, nimbuyie simu na nimpatie simu, nimwambie mazee, tuko poa? Ya, tuko poa. Right now, what you've done, it seems like it's small because Phone Store, I understand they came and apologized. But that is not even the issue. The issue, it is you who uttered these words while you were representing a company that sells phones. This is so disgraceful. It is uncalled for. It's uncouth. Remember that when you are a brand ambassador, unafaa ujibebe kama brand ambassador. Kuna vitu zenye utaata on an individual level, na hizo vitu, as long as watu wana mention simu, it actually connects you. It really links you to the company you represent.